Shalom, ni JUMANNE Juni 8, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema nyeupe kama theluji. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, nalo linasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu alikuwa na kiungu ama uungu na asiye na dhambi, na bado akawa dhabihu ya dhambi aliyetolewa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Alichukua nafasi yetu ya dhambi zetu msalabani, ili kwamba tuchukue nafasi yake ya kuwa mwenye haki. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Na matokeo ya kila alichokifanya Yesu, tulitangazwa watakatifu na bila lawama mbele za Baba. Tunaweza kwa ujasiri kabisa kusimama mbele za Mungu bila hatia, unyonge au hukumu. Ukweli ni kwamba Mungu hakuhesabii makosa wala hatia yoyote juu yako. Hana kitu kinyume nawe. Kwake wewe ni mkamilifu kama Yesu alivyo, kwa sababu haki yako ni haki ya Yesu Kristo. Hebu pata picha ya aina hii. Mfalme wa ajabu anakupa mwaliko kushiriki kwenye karamu yake, huku ukiwa umevaa matambara machafu na unanuka, na hungependa kuja karibu yake au kumkaribia yeye wala wageni wake, kwa sababu unaonekana mchafu. Akiwa na tabasamu zuri na la upendo, anaashiria kwamba unakaribishwa na anafungua mlango wazi kabisa kwa wewe uingie kwenye karamu yake. Anagundua kuwa unajivutavuta. Anasisitiza zaidi kwamba ingia tu, ili aweze kukutambulisha kwa wageni wengine ukumbini. Lakini kwa mtazamo wa kukata tamaa, unakataa mwaliko wake. Hatimaye mfalme anasema, najua jinsi unavyojisikia, sitakuaibisha. Je, unaweza kuniamini? Kisha unaliamini neno lake, unaingia ndani. Hata hivyo, bado hujiamini mwenyewe kujichanganya na watu wasafi namna ile na wasio na mawaa. Akiwa anajua mawazo yako, mfalme anasema, sasa umekwisha kuamini, jiangalie mwenyewe tena. Kisha unajiangalia na ghafla umekuwa mtanashati na maridadi, msafi kama mfalme na kila mtu mle ndani. Hii inafanana vile vile na haki yako kwa Yesu Kristo. Biblia inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Utukufu kwa Mungu. Ndio maana si ajabu anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 kwamba mlioshwa, mlitakaswa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho wa Mungu wetu. Sasa amekufanya mshirika wake katika kuwaleta wengine katika maisha ya ajabu ya haki, kushiriki na kufurahia amani ile ile na utukufu ulio nao kwake. Haleluya! Usibaki nayo peke yako tu. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa haki yako ndani yangu ambayo imetengeneza uwezo ndani yangu wa kuishi sawa na kutimiza mapenzi yako siku zote. Nazaa matunda ya haki, kufanya kazi za haki na kudhihirisha wema wako ulimwenguni. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Neno linasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Na pia ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 katika tafsiri Amplified Classic. Kwanza tuangalie tafsiri yetu ya Kiswahili. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
Na katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 22 neno linasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.